Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wa imamil muttaqin. Sayyidina Muhammadin وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم وأطهر إن الله خبير بما يصنعون. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu kuirejesha shukrani kwa Allah Mola ambaye kwamba ametuwezesha kuweza kukutana tena katika buqa min biqa'illah. Yatosha hiyo ni shukrani ambayo mimi na wewe yafaa tuirejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kukutana sehemu kama hii, si kwa fikra zetu wala ujanja wetu, ila ni tawfiq min Allah, ni taufiki ambayo kwamba yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika nasaha zetu za siku ya leo ya Ijumaa, khutba yetu, tumetangulia kuisoma aya ambayo yazungumza qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Waambie ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, lilmu'minina, kuwaambia waumini, waeleze waumini, yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wawe ni wenye kufumba macho yao na wahifadhi uchi wao. Dhalika azka lahum, bimaana hilo la kuhifadhi uchi wao na kufumba macho yao ni azka lahum, ni lenye kuwatakasa zaidi wao na kuwatahirisha. Ni jambo ambalo kwamba litawatakasa zaidi wao na kuwatahirisha, kwa sababu Mungu, inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mungu ni mtambuzi kwa yale ambayo kwamba wanayafanya. Yani nasaha yetu ya leo tujaribu kuelezana moja ama mawili kuhusu ghadhul basar, kufumba jicho. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitanguliza katika aya hini alipozungumza qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, sema Muhammad kuwaambia waumini yaghuddu min absarihim, wawe ni wenye kufumba macho yao, kisha wayahfadhu furujahum, pia wahifadhi uchi wao. Hakuanza moja kwa moja Mwenyezi Mungu akawaombea waumini, jameni, hebu hifadhini uchi wenu. Hakuwaambia waumini namna hiyo moja kwa moja. Alianza na kitu gani? Alianza na jicho. Akwamba kwanza wafumbe macho, kisha wahifadhi uchi wao. Kwa nini? Kwa sababu macho ndiyo kila kitu. Jicho likishaona ndio litapiga fikra ya kuzalisha mengine ambayo kwamba yatakuja kupatikana baadaye, lakini chanzo inakuwa ni jicho. Ndio kaona aya ikianza, imeanza kwanza wafumbe macho yao, waambie waumini Wa kiume wawe ni wenye kufumba macho yao na wahifadhi uchi wao. Aya imeendelea pia wa kike pia wakaambiwa pia wawe ni wenye kufumba pia macho yao na wahifadhi vile vile uchi wao. Ghadhul basar ni kiungo ambao kwamba ni neema kubwa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamruzuku mwanadamu. Jicho ni kiungo ambacho kwamba ukikiangalia ni kidogo sana, lakini kazi yake ni kubwa mno kwa mwanadamu. Ni kiungo ambacho kwamba ni neema kwa mwanadamu, lakini ukikitumia vema, na ni kiungo ambacho kwamba kinakuwa nikma, mateso makubwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa ni hasara kubwa wakati ukikitumia sehemu ambayo kwamba ma harrama Allah, sehemu ambayo Mungu hakuharamishia. Kiungo kidogo lakini kazi yake ni kubwa zaidi. Ndio ukaona tumekatazwa tukaambiwa tufumbe macho. Waambie waumini wawe yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wawe ni wenye kuyafumba macho yao kisha wahifadhi uchi wao. Kwanza macho. Ndio utaona katika hadith ya Jarir iliyopokewa katika Sahihu Muslim, utaipata hadithi ambayo kwa imepokewa na Abdullah ibn Jarir, Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam, katika kumtahadharisha mwanadamu awe na hadhari sana na jicho, awe ni mwenye kulifumba jicho lake. Amemtahadharisha mwanadamu mpaka kwa jicho la faj'a. Alimuuliza Mtume wa sallama katika hadithi ya Abdullah ibn Jarir, asema Mtume wa sallama aliuliziwa hadithi katika Sahih Bukhari, utaipata Sahih Muslim, utaipata kwamba asema nilimuuliza Mtume wa sallama na kitu gani? An nadhratil fujaa, jicho ambalo kwamba ni faj'a, jicho la ghafla, hukukusudia, yani duna qasd. Umekaa sehemu akapita mwanamke ukawa ni mwenye kumuona, lakini hukukusudia kumuangalia. Namna gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia wakati huo ikiwa atakuwa namna hiyo, akamwambia bas isrif basarak, yaondoshe macho yako. Yani ikiwa imekuwa ghafla amepita mtu, wewe hukukusudia kumwangalia, lakini ukamuona ghafla, usiziwie hapo hapo, ukawa umezuia tu, angalia, ukaanza kumuhesabu kuanzia juu mpaka chini. Ondosha macho yako, zungusha kichwa chako, usizuie. Sisi tuna maskani hasa tumekaa, kuna sehemu fulani zajulikana, hapo ukikaa wewe basi angalia makhluqati llahi, wenyewe kuambia kaa uangalie makhluqati llahi, kaa uangalie viumbe vya Mungu, havitaki kuangaliwa, sio haya kuangaliwa. Huku tumekatazwa haya, tumekatazwa. Hata ikiwa ni duna kasu, hufai kuzuia, ondosha. Katika haki ya njia, haki ya njia, wakati Mtume aliwaambia maswahaba akiwaambia acheni mambo ya ukaa njiani, wacheni. Maswahaba kama Mtume Rasulullah, sisi hatuna budi ila tukae tuzungumze pia, hatuna lolote, lakini tukaa tukizungumza. Mtume aliwaambia nini? Basi fa'atu tariqa haqqa, ipeni njia haki yake. Ikiwa mtakuwa ni wenye kukaa, njia muipe haki yake. Katika haki za njia tano alozitaja Mtume, la kwanza akitaja amewaambia nini? Ghadhul basar wa kafful adha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Lakini kwanza akianza ameanza nini? Ghadhul basar. Mukiwa mumekuwa hamna budi ila mukae kwenye hizi njia, basi ipeni njia haki yake. Walipomuuliza Mtume na ni ipi haki ya njia ya Rasulullah, Mtume akamwambia ghadhul basar, haki ya njia ni kufumba jicho. Jicho lako uwe ni mwenye kulifumba, si kufumba jicho kwa huoni mbele la, lakini inamisha kichwa chako, siangalie ambao kwamba wewe umeharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jicho ndilo ambalo kwamba hupanga kila kitu, ni jicho. Ikiwa ni uzinifu haupatikani, wewe usiende kumwambia mtu bwana wacha kuzini, wewe mkataze mtu wacha kuangalia aliyokuharamishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haipatikani ya uzinifu na mengineyo isipokuwa kwanza huanza kwa nini? Kwa jicho. Chanzo huwa ni jicho. Kullu alhawadithi mabdaha ni an-nadhar. Kila kizushi ambao kwamba kimezuka, limezuka hili likapatikana hili, chanzo ni jicho. Chanzo inakuwa ni jicho. Nadhra kwanza alifanya kuona, kisha ndo zile zingine zikafuatilia. Kitu cha kwanza kilichoanza ni kwamba huyu aliona. Kwa nini? Kwa sababu an-nadhra siku zote, an-nadhra tuwallidu al-fikra. Siku zote nadhra, tabia ya nadhra, jicho likishaona huzalisha fikra kwa mwanadamu. Mwanadamu akishaona, ashamuona binti ya mtu, basi huzalisha fikra sasa. Mashallah, angalia, fikra zitakujilia. Lakini lau hukumuona usingezalisha fikra, usingekuwa na fikra kama hizi. Lau ungefuata maamrisho ya Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kufumba macho yako, fikra isingekujia fikra kama hizi. Kwa hivyo nadhra siku zote tuwalidul fikra, huwa ikizalisha fikra kwa mwanadamu. Na fikra nayo, fikra pia tuwalidul khatar. Hii fikra nayo huzalisha mambo ya hatari. Fikra utakuja kuzingatia, ufikirie, oh, ni mzuri, ni hivi, ni vile, bas utaingia kwenye mambo ya hatari. Utakwenda kufanya mambo ambayo kwamba sio, ambayo Mungu hayataki. Lakini hebu tafuta chanzo ni nini mpaka kwenda kuyafanya yale. Chanzo ni jicho lilifanya kuona, hukufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mtume alipoeleza, akiambiwa Mtume na Mwenyezi Mungu, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wawe ni wenye kuyafumba macho yao na wahifadhi uchi wao. Dhalika, sababu ni nini? Mbona watu waambia hivi ya Allah? Dhalika azka lahum, sababu ni kwamba hilo la kufumba macho ndio litakuwa lenye kuwatakasa nyinyi, lenye kuwatahirisha na balaa kama hizi. Lau mungefunga macho yasingetokea yenye kutokea. Al-Imamu Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa wasia Ali, amwambia ya Ali, la tutbi' an-nadrata an-nadra. Ali, siku zote kuwa na tabia hii, usifuatishe jicho kwa jicho. Amwambia Al-Imamu Ali kama wasia, akimweleza, akimwambia Ali, usijaribu kuambatanisha jicho kwa jicho, usifuatishe jicho kwa jicho. Yani umeona basi ukafuatisha jicho ukawa ni mwenye kuzuia, ukaangalia vizuri. Usifanye namna hiyo, usifanye namna hiyo. Kwa sababu gani? Fa inna ma lakal ula wa laysa lakal akhirah. La kwanza ni lapo sawa sawa, lakini hauna lengine. Lile la pili utaandikiwa. Mara ya kwanza duna qasd, ile hauhisabiwi, la ithma alaik, hamna madhambi. Lakini la pili, ama ukiendelea kuzuia na kuangalia vizuri, ama kukusudia kwenda ukaa sehemu hasa maskani kuangalia hayo, wallahi hapa utakuwa ni mwenye kuandikiwa. Ndio utaona maswahaba at-tabi'ina waliofuatilia kwa maswahaba tabi'i tabi'in, wote walipoisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakayafahamu maneno ya Mtume Jarir, ambayo kwamba alimuulizia Mtume Abdullah ibn Jarir, akiambiwa jicho la faj'a usiwe, ikiwa ni jicho la faj'a basi ondosha macho yako. Wao waliyafahamu vema haya, wakayafumba macho yao, hawakuangalia maeneo kama haya. Ar-Rabi' ibn Khuthaym at-tabi'in, hu mmoja katika tabi'i huyu, imefika sehemu wanawake ta'awadhna billahi minhu, wameilinda kwa Mungu kutokana na yeye, wakimdhania ya kwamba huyu ni kipofu. Alipokuwa yuwapita sehemu, mara wanawake ndio hao wapita, basi faataraka, bimaana amala ra'sahu ila sadri, akawa ni mwenye kuinamisha kichwa chake. Alipoona hawa hasa grupu ya pita hii ni wanawake wawili watatu wapita, Na hawa ni wanawake, hakuna fitna, hakuna fitna ambayo ni adhar kuliko wanawake. Na si wote, pia kuna takiyat, pia kuna wacha Mungu pia katika wanawake. Wapo wacha Mungu kuliko wewe unavyojidhania. Wapo wanawake wema. Lakini fitna kubwa ambao kwamba hivi sasa, bali kwa hadithi ya Mtume, sikuachieni fitna ambayo kwamba ni adhar min fitna an-nisa. Hakuna fitna kubwa ambayo kwamba nimeiacha hivi kuliko fitna ya wanawake. Ar-Rabi' alipoona wanawake wanapita, tabi'i huyu alipoona wanapita, basi atraq, huyo aliinamisha kichwa akaacha kwanza wapite, mpaka wakafikiria labda ni kipofu haoni huko namna hii, mefumba macho yake kainamia chini haswa, mpaka wanawake wakadhania labda maskini ni kipofu haoni. Wakaanza kuilinda kwa Mwenyezi Mungu, a'adhana Allahu min, Mungu atulinda na yeye. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalak. Wamekuwa wao sasa humuomba Mungu, humshukuru Mungu kwa yale aliyomuonda nayo nani? Ar-Rabi, kwa kuwa huyu ni kipofu, amemdhani ni kipofu na si kipofu, ameinamisha kichwa, hataki hizi fitna. Ajua kwamba chanzo ni nadhra, maangalizi. Nikiona basi kutazalisha fikra, fikra itanipelekea kwengine, kwengine ni kule kwamba Mungu ameharamisha, Mungu hataki. Na ndio utaona ule Ahmad Shauqi katika mambo aliyoyahisabu, katika mambo ambayo kwamba aliyahisabu ambayo humpelekea mtu katika hizi balaa, humpelekea mtu katika hubi na mengineo na kila kitu, la kwanza ameanza na nadhra. Siku zote, siku zote ampendaye mtu, sijui afanyaye hivi, atakayefanya ovu, atakayezini, atakayefanya lolote, wewe angalia chanzo itakuwa ni nadhra. Nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun, kisha faliqa. Haipatikani liqa kama haianzi na nadhra. Kwanza ni nadhra, na siku hizi hii nadhra iko namna nyingi. Ulimwengu tulionao nadhra ina sehemu nyingi, na wallahi ni hatari sana, watu watahadhari sana na kitu nadhra. Maangalizi haya, angalia ni wapi unaangalia. Abdullah ibn Mas'ud azungumza asema, wallahi ma kana linnadhra, nadhra haipati sehemu ikapenya, illa fa inna lishaitani fiha matma, shaitani ndani yake huwa ana tamaa fulani. Nadhra ikipenya sehemu, Iblisi ana kazi yake kwenye nadhra, ndio chembe chake kikubwa. An-nadhratu an-nadhra sahmun min sihami Iblis. Nadhra siku zote ni silaha kubwa ambayo Iblisi huitumia. Nadhra ni chembe miongoni mwa vembe vya Iblisi. Ikipiga tu hakosei mwenyewe, akwambia nikiangalia kwa nadhra mimi sitoki patupu kwa nadhra. Ibilisi akwambia kwa nadhra, yani silaha anazotumia, silaha ya nadhra ya maangalizi, hatoki patupu. Na nadhra sahi iko na aina nyingi sana, simu ziliopo hizi, kila aina ya maangalizi utaangalia, utatumiwa akuonyeshe sura yake, akuonyeshe alivyo kuanzia juu mpaka chini, uangalie nadharati zingine ambazo kwamba haziruhusiwi, kila aina ya uchafu. Maana tumezoea nadhara mpaka maskani, si maskani peke yake, la, njia nyingi. Jaribu kuangalia macho yako, fumba macho yako. Njia za simu zitakupelekea kwenye mahari, huku zitakupelekea kwenye ambao ma harama Allah, huku atakupelekea kule, atakupelekea kwa simu, bila ya simu. Ikipatikana nadhra basi umefeli. Nadhratun fabtisamatun fasalam, wote wanaanza kwa nadhra. Ahmad Shauki katika kuyazungumza mambo sita ambayo humpelekea mtu ima kwenye hub, ima kwenye mambo ambayo Mungu ameharamisha, ama lolote, utapata kwanza mtu ameanza na nadhra. Ule binti ya watu wewe hukufanya ulioyafanya, ile ilianza nadhra, ulimuona mwanzo Nadhratun fabtisama, kwanza ulimuona kisha ikaja ibtisama. Siku ya kwanza ulimuona tu, ima kwa njia za simu ama ulimuona hivi live mkazungumza, ni garini, wapi ni wapi, tuzielewa mabarobaro mambo yao wanayafahamu. Nadhra, maangalizi, ulipomuona ukazalisha, kwa sababu nadhra ni tabia yake, tuwalidul fikra, huzalisha fikra, ukazalisha fikra. Sasa ikaja siku ya pili ukamuona tena, ukamwanzia kicheko, fabtisama, ukaanza kucheka cheka. Sasa wacheka na yeye kufungulia meno, mwangaliana mkichekana. Kuna vicheko vya aina yake kwenye simu pia, kama labda hamuonani, kuna aina ya vicheko watu hucheka pia kwa simu, zipo. Fabtisama. Siku ya tatu ulipochati na yeye na kumwangalia, pengine labda mulionana hasa, ikaja sasa nadhratun fabtisamatun, ikaanza fasalamun, salamu ikaanza, salamu alaykum. Kwanza ulianza kumuona, kwanza ilianza kumuona, kisha ikafuatia ibtisama, ukaanza kumcheka yule binti ya watu. Siku ya tatu ulipomuona ile sehemu, ukawa sasa ni mwenye kumsalimia. Kumbe hii salamu pia ambao ni ya Mungu, wewe una malengo nayo. Fasalamun, una malengo mengine. Na akikataa salamu binti ya watu, salamu ya Mungu, lakini wewe una yako. Fabtisama, kisha ikaja fasalamu, salamu ikaanza, nadhratun fabtisamatun fasalam. Baada ya salamu ikafuatilia siku iliyofuatilia ikaja fakalamun, mazungumzo yakaanza, salamu alaikum, vipi hali yako, huna neno, mbona huonekaniki bana, husikiki, wataka nini kumsikia binti ya watu? Ya kuhusu nini wewe kuhusu huyu, wataka kumsikia, wataka kumuona, huonekaniki, kitu gani kimekufanya umuone? Fasalamun, salamun, fakalamun, mazungumzo yakaanza, kalam, famauidun, kukapatikana maagizo. Angalia, tafuta mpaka kuja kuleta maagizo, nitaka tuonane, sijui nikuone live, sijui nikuone hivi. Chanzo ni nini? Mwanzo kabisa ni kitu gani? Nadhra. Lau usingemuona yangepatikana? Lau usingemwangalia ungefuata maneno ulioambiwa bana, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, mau'id zingekuja. Fasalamun fakalamun famau'idun, maagizo yakaja, wakaanza kuagizana, nataka nikuone, sio nataka nikutoe, wenyewe na deti zao. Famau'id, maagizo yakapatikana. Faliqa, ukakutana watu wakakutana. Haya, tafuta mpaka kuja kukutana wewe na ule, ni kitu gani? Chanzo ni kitu gani? Mulianzia wapi? Nadhra. An-nadhra sahmun min sihami iblis. Nadhra ni chembe miongoni mwa vembe vya Iblisi ambao kwamba hutumia. Mwenyewe anakuambia sitoki patupu, nikipiga kwa nadhra basi moja kwa moja. Kuna matma hapo ndani, pana tamaa. Iblisi hapo ndio sehemu anayoitumia, ajua hapa sasa nimefaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale uliyokatazwa wewe hukuyafuata. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wayafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, kisha ndo wahifadhi uchi wao. Hauwezi kuhifadhika uchi, huwezi kuhifadhi uchi wakati macho yako wewe ni hivi, huwezi. Lakini waweza kuhifadhi uchi wako wakati ikiwa utaweza kuhifadhi maangalizi yako. Huangalia alipokuharamishia Mwenyezi Mungu, wakati huo utatarajia mazuri, waweza ukajihifadhi wewe. Lakini ikiwa wewe masaa 24 uko maskani kuangalia hayo, uko sehemu fulani uangalia hayo, ni simu ndio hayo, wewe huwezi kuhifadhi uchi wako. Ndio aya ikaanza, ikianza kwanza hawa kwanza, Muhammad wewe waeleze wayafumbe macho yao, kisha wayahfadhu furujahum, kisha wahifadhi uchi wao, kwa sababu nadhra ndio kila kitu. Na ikiwa ni bahati mbaya umeangalia, basi iwe itakuwa ni mwenye kuzungusha kichwa chako, macho yako, kuwa mwenye kuyaepusha sehemu kama ile. Usiangalie moja kwa moja ukaanza kuangalia, hii ni makosa. Inna sam'a wal basara wal fuada. Jamani, haya masikizi ambayo kwamba wewe unayo, una masikio wasikiliza, nataka na usikilize haya maneno ya Mungu, si kwenda kusikiliza maneno ambayo kwamba sio.
Albasar, uone ambao kama umepewa, maangalizi ya kuangalia ambao umepewa. Haya macho yatakayoyaangalia yale aliyekuhalalishia Mwenyezi Mungu. Unayo ndani ya nyumba wewe, una mkeo, nenda kaangalia yale aliyokuhalalishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walfuad, haya yote jamani, moyo, macho, masikizi, haya yote yatakuwa ni mwenye kuuliziwa mwanadamu yote. Kullu ulaika kana inda rabbika mas'ula. Haya kama utakuulizwa, utaulizwa wewe uliangalia wapi, ulisikiliza nini? Na hayapatikani ndani ya moyo ila kwanza huanza kwa jicho, fikra ikafanya kazi, hatari zikafuata, na ambayo kwamba hayataki Mwenyezi Mungu akafuata. Lakini chanzo nadhra. Kwa hivyo tumeonelea tugusie neno kama hili ambalo ni gonjwa kwa mabarobaro wengi, mpaka kwa baadhi ya wazee, mpaka kwa baadhi ya wazee. Kuna wazee pia wagonjwa. Tuacheni hili gonjwa, tuliepukeni, tutokeni kwenye haya magonjwa. Tukitoka afadhali wallahi itwa kipofu, wewe kuwa kipofu kama jamaa walivyomdhania Ar-Rabi', walivyomdhania wale wanawake kwamba huyu ni kipofu, wakawa huiepusha kwa Mungu, Mungu atuenda na upofu. Si kipofu, amefuata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiona wakiinamisha kichwa, bali kukiswaliwa hata kwa swala, wakiswali wanaume na wanawake, kwanza hawainuki hawa, kwanza hutoka wale wanawake wakatoka, kisha ndo na hawa watoka, ili wasikutane milangoni na wanini. Hata sheria, hata wakati wa Mtume akifanya namna hiyo, kuepushwa tu zile fitan za wanawake na ikhtilatu zisipatikane. Kwa hivyo kila kitu ukiangalia utapata kimeanza kutokamana na nadhra. Yote ambayo Mungu ameharamisha, chanzo ni nini? Chanzo huyu bwana aliona kwanza, alipata kuona, kuangalia ile sehemu ambayo Mungu kamuharamishia. Kwa hivyo jaribu kuzuia maangalizi yako, jaribu kuangalia ni sehemu gani ambayo kwamba wewe unaiangalia, ni sehemu ambayo kwamba Mungu kakuruhusu ama ni sehemu ambayo kwamba wewe hauruhusiwi kuangalia. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Sababu ya kukatazwa ni kwamba hilo la kufumba macho litakuwa ni lenye kuwatakasa zaidi. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mungu ni mtambuzi, Mungu anatambua kwa yale mnayoyafanya. Mungu awajua, Mungu ajua yale mnayoyafanya. Bali ile wayalamu sirra wa akhfa, Mungu ajua siri na zaidi ya siri. Abdullah ibn Abbas katika kuifasiri asema ni mtu awe amekwenda nyumba, pengine nyumba ya mtu akagonga, kisha atokeze binti afanye kumwangalia, afanye kuinama, akifanya hivi ile nafasi umwangalia tena, Mungu ajua ile siri. Wa akhfa, na zaidi ya siri, zaidi ya siri. Wewe umefanya ni siri, uangalia ukafanya kuinama kidogo, mwangalia tena, haiwezekani. Mungu ajua siri ulionao ndani ya moyo, hata zaidi ya siri Mungu ayajua. Yale ya siri kwa yafanya Mungu ayajua. Kwa hivyo kuwa mwenye kufumba jicho lako, na jicho lina sehemu nyingi sana ambayo kwamba leo tutaizungumza hatuwezi kuimaliza. Sehemu nyingi huingia na madhara yake, sehemu nyingi huwa ikienea. Hata kwenye elimu, pengine hawa watoto wetu kufeli sana hawa, labda ni hayo maangalizi mabaya. Hata kwa watoto wetu pengine kufeli kwao sana, oh, huyu hayumo, akili yake ni mbaya, huyu ana maangalizi mabaya, pengine huyu mtoto atahifadhi nini? Shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi. Hiyo elimu ya Mungu pia hapewi asi. Wakati hauturuhusu tuzuie hapa. Mwenyezi Mungu ayajalie macho yetu yawe ni yenye kuangalia sehemu ambayo kwamba tumehalalishiwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.